Hapa. Haya, angalia hapa. Wika juu. Wewe juu. Wika juu. Wewe. Juu. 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 Weka shangwe na vigelegele. Mikono, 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 mikono juu, mikono juu. Haya, wika kidogo. Ruka, ruka, ruka. Ruka.
Ndio, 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 ndio.
Wewe ruka hiyo pepo iende. Wewe ruka hiyo magonjwa itoke bwana.
Ndio hayo sasa, ndio hayo sasa, cheza, cheza, cheza.
Mokorino, ruka. Ruka hiyo nyoka iondoke. Fanya mambo, fanya mambo, fanya mambo. Haya, ya. Fanya mambo. Hey. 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 Tunawarushia moto, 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 moto.
Fire!
Chukua moto, chukua moto John. Chukua moto. Tunawarushia moto, moto.
Fire! Ndio, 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 ndio.
Aya. Tena ile ya Mokorino, ya Mokorino, ya Mokorino. Ya kiroho, ya kiroho, ya kiroho, ya kiroho. Ya kiroho. Wiye nigukena, ndigukena. Kugosha ihinda.
Akogosha idarerera merema ede matana.
Wiye nigukena, nigukena.
Akogosha idarerera merema ede matana.
Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi. Akĩmera nĩcokagia ngatho. Fanya hivi. Ekele kele. Onyesha jirani yako bado uko sawa. Anafikiria umezeeka sana. Hapana, muonyesha mambo. Ekele kele. Ekele kele. Ekele kele. Nzambe wa moyo, Nzambe wa moyo, Nzambe wa moyo. Nzambe wa moyo, Nzambe wa moyo, Nzambe wa moyo. Ekele kele. Ekele kele. 1, 2, 3, 4.
Jesus.
Pigie Yesu shangwe na
Ongeze mwendo, Yesu, ongeze mwendo, Mungu, ongeze mwendo, Yesu, ongeze mwendo, yeah. Shetani ulifurahi Yesu kusulubiwa, Shetani ulifurahi Yesu kufa kwake, kumbe wewe haukujua, hakuzidi maarifa. Ulipokuwa kwenye kikao na jeshi lako huko kuzimu, mukipanga mipango yenu, mwanaume akashuka, mukaanza kutafutana, kivumbi kimetimuka, mukatembezewa kichapo, manundu yakawatoka, mwanaume akachukua funguo za mamlaka, mukabaki kutazamana, hakuna wa kusogea, kichapo mulichopigwa, mkabaki walemavu. Simba wa Yuda akaondoka kwa kishindo huko kuzimu. Kuzimu ni kilio, kuzimu ni mateso, kuzimu ni majuto. Yesu ameshinda. Ndana, Yesu ameshinda. Bwana Yesu ameshinda. Yesu ameshinda. Kule kuzimu ameshinda. Yesu ameshinda. Oh, oh, oh. Yesu ameshinda. Ndara, Yesu ameshinda. Oh, Yesu ameshinda. Simba wa Yuda ameshinda. Yesu ameshinda. Ameshinda, ameshinda. Yesu ameshinda. Shetani usishike, nasema usinipunguzie mwendo. Shetani, mimi nasema usinipunguzie mwendo. Nimechoka na vurugu yako, usinipunguzie mwendo. Shetani, mimi nasema usinipunguzie mwendo. Kumbe ilikuwa mbwembwe zako na chochote wewe. Shetani, mimi nasema usinipunguzie mwendo. Kwanza umetoka wewe, usinipunguzie mwendo. Shetani, mimi nasema usinipunguzie mwendo. Nimechoka na stori zako, usinipunguzie mwendo. Shetani, mimi nasema usinipunguzie mwendo. Nimechoka na kelele zako, usinipunguzie mwendo. Shetani,
Basi nataka tuingie moja kwa moja kwa neno. Mchungaji Kishonge, Pastor Kishonge, tusomee. Yes.
Samueli ule wa kwanza mlango wa 16 aya yake ni ya 13.
Samueli wa kwanza. Yes. Ndio.
Ndipo Samueli akaitoa pembe ya mafuta
Samueli akautoa upembe wa mafuta.
akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho wa Bwana akamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
Yes.
Basi Samueli akaenda zake Rama.
Nini ilikuja kwa nguvu?
Roho wa Bwana
Kutoka wapi?
kutoka juu.
Kutoka juu mbinguni.
Oh yes.
Akamjilia Daudi kwa nguvu.
Yes.
Sema big man.
Amen.
Tusomee Zaburi. Zaburi 7 mstari wa kwanza.
Tasoma Zaburi mlango wa 7 aya yake ni ile kwanza. Na Biblia inasema hivi.
Zaburi 7 mstari wa kwanza.
Zaburi mlango wa 7 mstari wa kwanza.
Ndio.
Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe.
Bwana Mungu wangu nimekukimbilia wewe.
Niokoe na watu wanaonitafutia uniponye. Asije akanipura nafasi yangu kama simba, akaivunja vunja pasipokuwa na mponyo.
Asante. Nitasoma hii version yangu kidogo sababu siku hizi Viswahili viko vya aina nyingi. Andiko inasema hivi, Zaburi 7 mstari wa kwanza. Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wangu, na kukimbilia usalama kwako. Uniokoe na wote wanaonidhulumu, unisalimishe. Maandiko inasema siku ya leo kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 16 mstari wa 13, inasema vizuri sana ya kwamba Mungu mwenyewe akamtuma Samueli nabii aende akamwagie Daudi mafuta. Sema big amen. Daudi anamwagiwa mafuta ili awe mfalme na bado mfalme yuko. Si kama unanipata?
Oh yes.
Leo nataka tuangalie kwa nini tuko na mafuta na haifanyi kazi kwa maisha yetu. Haleluya. Si kila mtu umemwagiwa mafuta. Si kila mtu umepakwa mafuta. Si kila mtu uko na chupa ya mafuta kwa nyumba yako. Sasa nataka tujue ni kwa nini hayo mafuta hayaleti baraka, hayo mafuta hayaleti ushindi. Nataka tujue ni kwa nini. Haleluya. Kitu cha kwanza, ukipakwa mafuta au ukimwagiwa mafuta, lazima ukuwe patient. Haleluya. Angalia maandiko inasema Zaburi 7 mstari wa kwanza. Na tukirudi nyuma kidogo, Samueli wa kwanza 16 aya yake ya 13 inaongea Daudi anamwagiwa mafuta. Iko sawa baba santi. Na tukiingia Zaburi, maandiko hapo ni Daudi anaomba Mungu amsaidie, maana Sauli anataka kumwangamiza. Haleluya. Anataka kumumaliza kwa sababu hata ukinunua njogoo upeleke nyumbani, kama kuna njogoo ingine, njogoo huwa zinapigana. Haleluya. Sasa Daudi anapigwa vita kwa sababu amemwagiwa mafuta hawe mfalme, na hapigwi na waganga, hapigwi na wachawi, anapigwa na aliye na mafuta kama yeye. Sababu hata tunaposoma mfalme Herode aliposikia kuna nyota ingine imeonekana, alitaka kujua ni wapi Yesu amezaliwa, hatumane mtoto Yesu akauawe, sababu mfalme hapendi kuwa na mfalme mwingine. Na ndio unaona ufalme wa shetani unapigana na ufalme wa Mungu. Sasa kama uko na mafuta, ujue hayo mafuta ni ya Jehova, na kuna mafuta mengine yako kinyume chako ili usiweze kufanikiwa. Lakini kitu kimoja nataka nikwambie siku ya leo, hata kama Sauli atajipanga na jeshi yake, kile kitu linajua ni kitu kimoja: Jehova atatetea mafuta yake. Jehova atatetea mpakwa mafuta. Ikiwa uko na mafuta, hayayayayayaya, ikiwa uko na ahadi ya Jehova, my brother, my sister, nataka nikuambia usiogope.
Usiogope.
Daudi ni kijana anakimbia. Daudi siku moja amemsaidia Sauli kupiga Wafilisti. Daudi siku moja amesaidia Sauli, akasimama na kombeo na akakataa silaha za Sauli, akakataa upanga wa Sauli, akakataa makwanja, mavazi ya kijeshi ya Sauli. Akasema namna hii sijazoea, lakini kuna kitu nimezoea kufanya hivi, ninaangusha simba inaenda chini. Akasema wacha niingie hapo. Nataka nikuambie siku ya leo, mafuta yaliyo ndani yako yanatosha kuua waganga wa kwenu. Mafuta yale tumekupaka yanatosha kufungua milango yako. Mafuta yale tumekumwagia yanatosha kukufanya tajiri. Ninasema pokea. Haleluya. Daudi akasimama kijana mdogo akaambia Goliatho, kwanza haujatahiriwa, come forward. Hekuja Goliatho tuonane. Na maandiko inasema na Sauli alikuwa macho kwa macho akishuhudia kile kinafanyika. Lakini siku moja ikafika Sauli akasahau. Kuna watu wamesahau, kuna watu wamesahau, kuna watu wamesahau. Maadui zako wamesahau, waganga wamesahau. Huyu Jehova tunahubiri, yeye ni Mungu moto ulao, yeye ni yule jana, leo, kesho, hata na milele, aliyetuokoa juzi akatuokoa jana, hata leo atatuokoa. Ninatangaza kama hukufa wakati wa corona, hata leo hautakufa, hata leo hautakufa, hata leo hautashindwa. Hallelujah. There is nothing Saul can do in order to kill David. I declare you are a winner. I declare you will make it. I declare you will make it. Ayayayayayayaya. Natangaza kuna ufalme unakupinga. Ulipomwagiwa mafuta, watu wenu wakainuka. Ulipopakwa mafuta, marafiki wakakugeuka. Ulipopakwa mafuta, wafanyikazi wakakuruka. Ninatangaza usiogope. Jehova mwenyewe atapigania mafuta. Jehova mwenyewe atatetea mafuta. Mafuta ya Jesus Winner, mafuta ya Bishop Mwai.
Yanajitetea, huwa hayapiganiwi, yanajipigania. Haleluya! Halo, mimi nasema hivi, hata kama naweza kuwa siko na Mungu, lakini baba yangu ako na Mungu, na baba yangu akiwa na Mungu, hata mimi niko na Mungu. Naweza kuwa sina mafuta na baba yangu ako na mafuta, na baba yangu akiwa na mafuta, hata mimi niko na mafuta. Haleluya! Hey, natangaza leo pale kijana wa rais wetu William Samoei Ruto, pale kijana wake anaingia, anaambiangwa yes. Natangaza hiyo si kwa sababu ya mtoto, ni kwa sababu ya baba yake. Natangaza mafuta ya baba yangu, mafuta ya baba yangu, mafuta ya baba yangu, mafuta ya baba yangu, mafuta ya baba yangu. Haleluya! Hey! Gusa jirani yako, muulize mafuta ya baba yako yako wapi? Haleluya! Natangaza ikiwa baba yangu ndiye aliwekea rais mikono na akamumwagia mafuta akaingia, ninasema ninaingia leo. Hata wewe unaingia, hata wewe unaingia, hata wewe unaingia. Haleluya! Halo, nakwambia umuhimu wa kuwa na baba, baba aliye na mafuta. Siku moja baba yangu akaombea rais na akaingia. Na baba yangu alipoitwa kule State House, hata mimi alinipatia mwaliko, alinipea mwaliko. We, sikuingia sababu eti nilimuombea, niliingia kwa sababu baba yangu alimuombea, na kwa sababu baba yangu aliingia, hata mimi niliingia, na kwa sababu niliingia, hata wewe unaingia leo, hata wewe unaingia leo. Nataka niongee na mtu nimwambie, usiogope sauti ya mbweha, usiogope sauti za waganga, usitishwe na majudasi, usitishwe na wakora, usitishwe na vyura, usitishwe. Halo, mafuta yetu si ya kukamua. Halo, like father like son. Baba yangu akawekea viongozi wakubwa mikono na mafuta ile mwaka jana, na mimi MCA akakuja hapa, women rep akakuja hapa, mke wa MP akakuja hapa, na mimi nikasema halo, na mimi nikasema ikiwa baba amesema wanaingia, hata wale nimeongea hapa na wale tuliombea hapa, nikasema wataingia, na waliingia, na waliingia. Natangaza leo, yule Mungu alifanya wakaingia, hata wewe akuingisha leo, akuingisha leo, akuingisha leo. Haleluya! Ubaya wa Sauli, Sauli anasahau huyu kijana, Sauli anasahau huyu kijana. Ni yule kijana alizungusha kombeo, akazungusha kombeo, akaweka Goliath chini, na Sauli anakimbishana na yeye. Sauli ametoa honda, jeshi ya anga, jeshi ya bahari, jeshi ya nchi kavu, itafute kule Daudi aliko. Aibu kwa Sauli, aibu kwa Sauli. Mahali Daudi amejivika, mahali Daudi amejificha, hata Sauli hamuoni, hata Sauli hamuoni. Nasema mahali ulipo Sauli wako hatakuona. Nasema mahali ulipo hawatakuona, hawatakuona. Haleluya! Na usipoteze nguvu ya kumwangamiza Sauli. Sauli uanga kile tu amebakisha ni kitu kimoja. Anachomoa upanga, anauwekelea mbele yake, anaangukia, anakufa. Natangaza Sauli anajiua leo. Sauli wa kwenu anajiua leo. Natangaza Sauli wote wanajiua leo. Natangaza Sauli wa kwenu anajiua leo, anajiua leo, anajiua leo.
Sauli wa kwenu anajiua leo. Unajua wakati Sauli alikuwa na Mungu, mambo ilikuwa ni rahisi. Mungu akaambia Sauli, enda angamiza vyote. Akaenda akakataa kuangamiza vyote, akarudi na vinono vinono na akiwa na excuses. Ni sababu ya kutolea Bwana sadaka. Samueli akamwambia Bwana kuongea mambo ya sadaka. Bwana alisema umalize, ufieke, uklie kila kitu. Wewe umekosea. Siku nyingine wameenda kutoa dhabihu. Sauli amengojea Daudi, amengojea Samueli, Samueli amechelewa. Sauli na ujuaji wake ameenda kutoa dhabihu na akafanya ibada. Samueli akafika akamwambia, ungengoja. Daudi anatayarishwa. Kuna watu sasa wako mahali, lakini Bwana anakutayarisha. Bwana anakutayarisha. Bwana anakutayarisha. Ninajua Sauli anakuwinda. Ninajua kumetumanwa. Najua upelelezi unaendelea. Najua simu zina rekodi. Najua wanaulizana washirika ni wangapi. Ni sawa sawa. Lakini mwenye mafuta, mwenye mafuta. Haya. Hebu nione mikono juu. Hebu nione mikono juu. Mwenye mafuta, mwenye mafuta atatash.
I receive it.
Sauli ikafika mahali akajisikia hakuwezi inuliwa mwingine kama yeye. Hakuwezi patikana mwingine kama King Saul. Lakini wacha nikwambie, Mungu akiahidi ameahidi. Tulipokuwa tunanunua kiwanja 7 million na tulikuwa na only 2 million. Nilikuwa na watu wangu wakasema, Pastor, sababu nilikemea usherati na nikakemea ulevi na nikakemea mpango wa kando. Na walikuwa watoaji sana. Wakasema, Pastor ni fala, tumuondokee tuone kwanza hiyo kiwanja atalipa na nini. Na mimi nikasema muende nibaki na Jehova. Leo hii ile kiwanja ya 7 million sasa tumebakisha only 500,000. 6.5 is already paid. Mpaka last week mwenye kiwanja alituambia nimewaondolea 200. Natangaza, sikia, wacha kuogopa, wacha kutishwa na wingi wa majeshi, wacha kutishwa na pesa yao, wacha kutishwa na sura zao, wacha kutishwa na silaha zao. Sikiza tu mbingu, sikiza tu mbingu. Haleluya! Uko na mafuta lakini umefinyiliwa, unakaa ni kama una kitu. Lakini leo nasema usijidharau, usijidharau. Usifanye makosa ya kujidharau. Labda unaendesha bonda bonda, rafiki yako anaendesha gari, usijidharau. Labda unatembea miguu, rafiki yako anatembea na ndege, usijidharau. Labda unalala chini, mwingine analala kwa kitanda, usijidharau. Labda kwenu hakuna mtu ako na jina. Niko hapa nikuambie, mwenye mafuta, mwenye mafuta atayatetea, atayatetea. Hata siku moja Sauli amejifanya juu alikuwa anapatwa na pepo. Maana maandiko, usome Biblia vizuri. Maandiko inasema alipo mwagiwa mafuta Daudi, roho ya Mungu ilimjia na nguvu, ikaingia ndani mwa Daudi, na kisha roho mbaya ikamwingia Sauli. Na ikawa sasa wameambiana hii pepo imeingia ndani mwa Sauli, inahitaji kinanda. Ikipigiwa kinanda inatulia. Daudi akawa anaitwa anapiga kinanda, inatulia, analala. Siku moja akajifanya amelala, Akajifanya ameshikwa na hiyo pepo ndio apigiwe kinanda, lakini ameficha mkuki mahali kwa siri. Daudi anapiga kinanda. Tigawali mwena wa kuoke la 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 dende de roshia ngoro yakwa igeshao tindelelelelele tigawanjara kanjera atere monde mekekaga nikionjone wega. Daudi akiwa anapiga kinanda hivyo, Jesus akifanya hivi ndiye aguse kingine, kumbe ndio Sauli ameachilia mkuki amshikanishe na ukuta. Akifanya hivi mkuki ukapita hapa. Sikia nikwambie kitu moja.
Kama uko na ahadi ya Jehova, hata wakikupeleka kwa kafere, Jehova atakuokoa. Jehova atakuokoa. Hey!
Nikwambie kitu.
Hata wakikupea sumu, ukiwa na Jehova, hiyo sumu haitakuua. Sasi wakufiatue, wakikukaribia, wakifiatua, Jehova atadivert that bullet to the enemies.
Anthony, Bwana Yesu asifiwe. Natangaza kwenu hautakufa.
Na nimesema kwenu hakuna kaburi ingine.
Hey!
Hapana. Unajua Wakristo wamekuwa wachawi sana. Wakristo wakiombaomba wengine wanakuroga, unafikiria mnaomba pamoja, kumbe wanakuja mission ya kukumaliza. Natangaza leo, yule ametumwa kukumaliza aishe yeye mwenyewe.
Hey! Naitwa Apostle. Kumbe ni muuaji, apostle wa shetani.
Natangaza yule amepanga kukuua mwaka huu, tutamuzika hata yeye, na wale ameua wametosha, wale ameua wametosha.
Walikusima maombi, wakakusima kwa ushirika, wakasima biashara, wakasima ndoa yako, ukaachiwa kifafa ya leo I love you, kesho ni kwenda huko. Leo I love you, kesho I regret the day I meet you. Wamekufanyia kila kitu, lakini nimetangaza leo. Gusa jirani yako mwambie sikiza madhabahu. Gusa jirani yako mwambie amuka, amuka, amuka. Gusa mwambie ni kubaya. Gusa mtu mwambie ni kubaya.
Na ukiona aongei labda ni mshawi.
Eh? Unajua kwa kanisa tumejaa malaya. Watu wanaenda kwa waganga, wanakuja na kithito na wako kanisani. Watu wanalala kwa mbaa na wako kanisani.
Nasema hizo zote ni mipango ya kumaliza Daudi, lakini nasema maono, maono, nasema maono yangu.
Ahadi ile ahadi Mungu alinipatia 1999, I remember very well. Nilipofika Nairobi, Mungu akaniambia, kijana, Mungu atakuja akutumie. Nikaenda nika record hiyo mahali. 2002 nikaenda tena Nairobi kutafuta PSV ya kuendesha matatu. Nikapitia Jesus Winner headquarter tena kwa Bishop Moi. Nikasema labda nilikunywa mugasa na changaa sana, labda ahadi ikapotea. Hebu nipitie. Nikaenda nikaambiwa, wewe shida yako ni vile unaanguka anguka. Ukishikilia utakatifu na usimame mzuri, Mungu atakuja akutumie. Na akaniambia Mungu aliniambia hata na Kisungu, Mungu atakuja kukutumia in a mighty way. Alafu niambie Sauli yako hapo akifanya nini? Akifanya nini? Alo tuwe kwa shoroto kanua.
Natangaza 26 ya leo, Wakati wa kushindwa, ni wakati wa kushinda. Pokea, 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 pokea. Hey! Natangaza ahadi yako itatimia, ahadi yako itatimia, ahadi yako itatimia. Haleluya!
Eh? Niangalie vizuri, naitangwa Pastor Jacob the Gospel Machinery. Yes. The Gospel Machinery. A messenger with a message. Yeah. Nilikuwa naenda kuhubiri Malindi. Tukafika Kilifi, wakaweka basi chini. Na crusade iko Malindi. Na nikatoka kwa basi. Watu wamelaliwa na basi, wengine wamevunja vunjwa, wengine wamekatakatwa. Lakini Mungu anasema aka kakijana kako na ahadi. Hata kama kako kwa basi kako na ahadi. Hata kama akana personal car kako na ahadi. Amutakafuja, nitaka protect kafike kaambia watu pale Moyeye, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Na nikatoka na bagi yangu nikiwa mzima mzima, na ambaye saa 11 nilikuwa kwa kiwanja nikiambia watu Yesu anaweza. Haleluya! Sikia nikwambie, David, don't worry. David, fear not.
Usiogope. Wako na uzoefu wa kuua watu,
Lakini sio wewe.
Ati wanasema wameona wengi. Ni kweli wameona, lakini sio mimi. Sio Pastor Jacob.
The gospel machinery, a messenger with.
Usiogope. Haleluya. Mimi naambianga mambo ni mawili. Either shetani akumalize ama Mungu akutetee. Acha kushinda ukiogopa.
Kwani tunahubiri Yesu kiwete? Kwani tunahubiri Mungu kiwete? Tunahubiri Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uwezo. Natangaza leo na ninasema tena leo, hiyo ugonjwa itaondoka, hiyo pepo itaondoka, hiyo majini itaondoka.
Hey, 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 hey. Yule ameshikilia shamba yako ataondoka.
Yule ameshikilia cheki yako ataachilia. Yule ameshikilia biashara yako, ninasema ataachilia. Ninasema ataachilia. Hebu nione mikono ambayo iko tayari kupokea. Ninasema pokea, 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 pokea. Haya, ya, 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 ya. Wewe.
Wameshimba kaburi, wakakata miti, wakapasua mbao, wakatengeneza jeneza na wakapaka rangi. Kisha na maana ni wakuue wewe. Unajua kuna mahesabu hufanyi. Kuna mahesabu mbele za Mungu haufanyi. Kuitwa king, si kama unanipata. Kuitwa king, king yako mbele ya president. King anakuwa amesimamia. Kuna helicopter chopper, kuna vile zinaitwa za kivita. Zinapita kutafuta kama mtu kamoja tu, na akatafuta sababu ya mambo ingine, ni hiyo mafuta Mungu ametia ndani yake. Wacha nikwambie, shetani anakuinda sababu kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Magonjwa yanakuinda kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. I promise you in the name of Jesus, no weapon formed against you shall ever, ever prosper.
In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. I declare you will make it. No matter the plans of your enemies, no matter how number they are, I declare you will make it.
Kama hawakukuua ukiwa mama yako akiwa maternity. Ai. Hey. Eh? Martha, kama hawakukuua mama yako akiwa maternity, wacha kuogopa hao wengine. Wacha wafanyishe tu uchawi, practice, practice. Kuna siku moja watafanya, utakutana na wao vipofu. Tulipotea macho kwa nini? Tulikuwa tunaroga Martha. Wewe wacha haraka. Siku hizi kumeingia hata wachawi kwa kanisa. Huh? Soma maandiko kwenye kitabu cha Revelation, utasikia kuna mahali kuna malaika wanaitwa Apolloni na Apolioni. Malaika wa kishetani. Naona mtu kwa kanisa amekaa hivi,
Unafikiria ana intercede, anasema uishe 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 uishe, unafikiria ana intercede, lakini mimi nasema hivi, ataisha yeye mwenyewe, ataisha yeye mwenyewe.
In Jesus' name.
Eh? Ngine amekaa tu hivi, ni mburoka, ni mkora. Unachora vile atachukua simu yako. Natangaza akichukua asunguke NKUBU. Kisema nimeiba simu. Nimeiba simu. Nimeiba simu. Asunguke akiongea kwa njia. Na usitishwe na mahali unatoka. Hata pepo zikitembea kwa nyumba usiogope. Ni mafuta sina winda. Lakini walio na mafuta hawakufangi. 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 Hallelujah. Ni washomorire mwatokaine. Motoka wale kondo weroine. Utare mae kana keroro. Oi oi. Oye. Leo nimefurahi nasikia kubariki mtu. Leo nimefurahi nasikia kuachilia mafuta, nasikia kuachilia baraka. Ako wapi wapi? Ako wapi mtu wa kupokea? Natangaza leo, pokea. Hey! Sikia, umeenda kwenu sana na nduthi. Kwenu umeenda sana na nduthi. Umemeza mandawa sana. Bwana yako ameingilia mipango ya kando sana. Watoto wako wameingilia ulevi sana. Jina lako limetukanwa sana. I say today, from today, enough. Nataka kusikia tu ukitumia watu kandi za harusi. Kuja kwa harusi yangu. Kuja graduation. Nafungua nyumba. Hii ndio gari yangu mpya. Hii ndio shamba yangu mpya. Hii ndio plaza yangu mpya. Hiyo ndio maombi na kuombea siku ya leo. Pokea vizuri. Pokea vizuri. Wacha kuona kifo. Wacha kuona kifo. Usiogope kifo. Kifo tumekikemea na kimeshindwa kwa jina la Yesu. Nasema raundi hii, kama wewe ni wa hii madhabahu, nasema kama wewe ni wa haya madhabahu, madhabahu ya Jesus Winner, madhabahu ya tuko connected na mbingu, na bishop mmoja alimwaga mafuta hapa. Natangaza kama wewe umeunganishwa na hii madhabahu, natangaza Mungu wa baba yangu, Mungu wa baba yako atakupigania. Hallelujah.
Amen.
Zaburi 7 verse 1 inasema, Mungu wangu uniokoe, Bwana wangu uniokoe, wanataka kuniua. Yaani imagine ni yule tu Daudi, yule tu Daudi. Siku moja alitokea. Yule kijana tu siku moja alipiga kinanda, Sauli wa simu ikapoa. Yule kijana alitokea siku moja na kombeo, jeshi ikiwa inatukanwa. Jeshi inatukanwa. Majeshi ya Jehova yanatukanwa. Kijana akatokea akasema, huyo ni nani anatukana majeshi ya Bwana Mungu wa Israeli? Akaambiwa huyo ni Goliath, ana uzoefu wa vita.
Don't fear.
Fear not. Daudi akasema ngoja muone. Ngoja. Huyu. Huyu. Huyu ngoja. Simba inanijua. Dubu inanijua. Cobra nyoka inanijua. Python inanijua. Anaconda inanijua. Ukisikiza sauti za walioshindwa utashindwa. Ukikubaliana na walioshindwa utashindwa. Sauli ameshindwa na ameogopa. Jeshi yake imeogopa na imeshindwa. Ndugu zake Daudi, real brothers from one mother one father, wanamwambia mtoto wetu, please itobu huyo jamaa. Kwanza unaona wewe vile uko na kamulika ndogo, akikushika hivi hivi tu hivi, unajikojolea na unaenda.
Hata Daudi aliposikiza ripoti zote, aliona hawa watu hakuna mtu anamtazamia Mungu amsaidie. Tazamia Jehova akusaidie. Ukitazamia watu walioshindwa watakwambia NKUBU, hakuna kanisa inafikishanga watu 1000.
Ni kweli.
Ukisikiza wachungaji watakwambia hivyo.
Ni kweli.
Ukisikiza NKUBU, ukisikiza Meru County vile wanaongea, kuna mambo hautafanya.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Na watu walioshindwa wanakuanga na kelele mingi sana. Focus on winning line. Focus. Daudi akaachana hizi story zao. Akasema ngoja kidogo. Akaconcentrate mahali anataka aachilie kombora. Akasema ngoja kidogo. Hebu nyamaza. Shh. Shh, shut up. Nyamaza. We, nyamaza. Ambia sauti zingine zinaongea nyamaza. We, ukiolewa na kijana analala na katoni chini, ukisikiza sister yako atakwambia, he, hii urembo yote umepeleka kwa katoni. Mwambie shh, nyamaza kidogo.
Jina la Yesu.
Nyamaza kidogo.
Kwa jina la Yesu.
Tulale kwa carton, tutoke kwa carton, twende kwa kitanda, tutoke kwa kitanda, twende ka single room, tutoke hapo from one grace to another.
Ndio. Ndio. Hey, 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 hey. Amen. Yes.
Ukisikiza watu walioshindwa hautashida.
Kweli.
Daudi akamwambia nyamaza kidogo. Kachukua mawe matatu kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema kila Mungu amekuitia, hajakuitia kushindwa. Mungu amekuitia ushindi.
Oh, amen.
Kuanzia saa hii anza kufua kabuti ya kushindwa na uvae kabuti ya ushindi.
Ndio. Amen.
Siku moja niko hapo Meru Town Junction hapo. Jamu imeshikana, jamu imeshikana. Gari za huku zimekuja, za huku zimekuja na ni junction. Hakuna dereva anataka kuwa namba 2, wote ni namba 1. Na niko nyuma kwa jamu ninakaa hivi. Nauliza Mungu, tutatoka hapa saa ngapi? Mwanaume akashuka kwa gari. Akaambia mtu, wewe rudisha yako nyuma. Rudisha. Akaambia wacha zako wewe. Kaambia mwingine, wewe rudisha nyuma. Akaambia wewe ni nini? Lakini akarudi kwa gari yake tena. Akavaa jacket ya polisi na kofia ya traffic. Hakuna mwenye aliambiwa arudi reverse. Inarudi maana mamlaka imekuja. Natangaza leo, vaa kabuti ya mamlaka na kofia ya mamlaka, enda ukashinde. Pokea. Hey! Yes. Wacha kuona kushindwa. Eh? Wakikurushia mawe jenga nayo. Wanguka chukua. Weka kwa sababu ya vita ingine ile itakuja. Nilipendezwa na huyo jamaa. Yaani mpaka nilikuwa yule mwanaume alikuwa anasema wewe ni nini? Arudisha mkono na akaweka reverse. Hata anaambiwa wewe ni hivyo utagonga zingine nyuma. Oh. Wacha nikwambie, hakuna ugonjwa Yesu hawezi ponya.
Oh, yes, amen. Hakuna.
Hakuna disease inaweza ikamshinda Yesu. Ni vile watu hapa wengi ni Daudi wamesahau kama wako na mafuta.
Yes.
Kumbuka uko na mafuta. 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 Kumbuka uko na mafuta ya ushindi. Worship. Kumbuka uko na mafuta. Na sio ya kushindwa. Ni mafuta ya kushinda. Nasema hiyo mashimo wameshimba. Hiyo miti wamekata wakapasua mbao wakatengeneza jeneza. Na wamechukua mchale, wamepaka sumu na wamekulenga, wamemaliza kupima. Wamebakisha kuachilia ukufe ate wakusike. Ninasema leo haki hautaingia hapo. Hautaingia hapo. Unless Mungu awe yeye ni muongo. Hautaingia hapo. Hautaingia kwa hiyo shimo. Hiyo jeneza sio yako.
Ndio.
Natangaza devil is a liar.
Yes.
Devil is a liar. Bacteria is a liar. Unaona vile mmefinyiliwa kwenu? Leo vaa kabuti ya mamlaka, fanyisha mafuta kazi, uone Mungu akikuinua. Sauli hata kama amepanga kukumaliza, Mungu atakuokoa Daudi. Mungu atakuokoa. Kuna vile Mungu atafanya.
Ndio.
Kuna vile Mungu atafanya. Na ninasema inawezekana iwe ni leo.
Ndio. Yes.
Nasema inawezekana iwe ni leo.
Ndio.
Inawezekana leo shida yako ifike mwisho.
Yes.
Inawezekana leo Bwana akufungulie mlango.
Inawezekana. Inawezekana.
Inawezekana leo huo ndio mwisho wa kilio chako.
Inawezekana. Inawezekana.
Inawezekana leo hiyo biashara isianguke tena.
Inawezekana. Inawezekana.
Inawezekana leo.
Inawezekana.
Oh Yesu, inawezekana leo upate mchumba mwenye hata kuruka tena.
In the name of inawezekana. Ndio.
Inawezekana leo Mungu akupatie noti moja ilete utajiri katika maisha yako.
Yes. Ndio. Yes.
Natafuta mtu amejificha.
Oh, Jesus.
Amekuja.
Jesus.
Baba yangu, Baba yangu, si Mungu ujidhihirishe kwa
Yes. Yes, Jesus. Yes, yes.
Pokea malaika, pokea malaika, pokea malaika. Funguliwa leo, funguliwa leo, funguliwa leo, funguliwa leo. Daudi pokea. Daudi,
Kwa jina la Yesu.
Daudi, malaika akusaidie, usikwame.
Daudi,
Daudi, malaika, Daudi, malaika wa huduma. Daudi, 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 huyo jirani amewatesa sana. Kuanzia leo. Daudi, pokea, pokea. Daudi, hakuna kufungana, hakuna magonjwa, hakuna hasara, hakuna kifo. Daudi,
Mume wako anakuja.
Daudi,
Hiyo nyumba itasimama.
Jina lako